The agriculture minister observes that the global sugar shortage occasioned by a shift from sugar production to biofuel production by majority of source markets continue to put growing pressure on the vital commodity.
Sukari mwaka huu na mwaka uliopita na hata wakati huu tukiongea, hakuna sukari ya kutosha duniani. Vile unaelewa, kuna nchi zingine ambazo hukuza sukari, lakini walichukua hiyo sukari kutengeneza biofuels. Ikatokea ukosefu wa sukari dunia mzima. Hizi bei ambazo tunaziona hapa kwetu ziko dunia mzima.
Admitting that problems facing the sugar industry are far-reaching, the minister ruled out any form of malpractice for the situation that has seen sugar retail at record high prices.
Lakini hakuna kitu ambacho nitaweza kukwambia kuna kitu fulani ambao mtu anaficha au ambaye anafanya ndio tupate sukari leo hii ya kutosha Wakenya wengine.
Unreliable weather, employee wrangles and delayed payments to sugarcane farmers are but some of the challenges bedeviling the industry. The minister spoke during the check presentation of a 500 million shilling fund from the Kenya Sugar Board to the Agriculture Finance Corporation for advancement as credit to farmers in the Western Region Sugar Belt. Bonnie Tunya, KTN Business Today.